TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Kwanza tunamshukuru Allah, ziada na amani zimwendee Mtume Muhammad sallam. Baada hayo, jambo la kwanza tumeona wamechagua uongozi wa kundi la dawa, iwe ni uongozi ambao utakwenda katika sheria ya Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya nchi ya Burundi tuna makundi ya dawa matatu, makundi ya dawa matatu, na yote yalikuja kwa ajili ya kupiga vita ili kundi la dawa ambalo linaongozwa na Sheikh Abdul Jabbar. Aje moja, Abdul Jabbar akwenda kusoma Arabuni, ndio jambo la kwanza wasemaga hilo. Sasa nyie ambao mlio mkubali Sheikh Abdul Jabbar, fasi yoyote atasema Sheikh Abdul Jabbar kusoma Arabuni, tuambiwe, tuwaulize wapi mtume alienda kusoma akapata cheti? Hamna. Jambo la pili, Sheikh Said Uthman ni mtu ambaye alisoma kama sikusahau ni sheria, ameridhika kuwa naibu wa Sheikh Abdul Jabbar.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutuchagulia kiongozi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na ampe umri mrefu wa baraka na ampe mwisho uliokuwa mwema. Mimi kama fikra yangu, sikuwa nataka tuchague naibu kiongozi, bali nilikuwa nataka shekhe mwenyewe tumwachie huyo mpira. Sio lazima awe amchague sasa hivi, aende nyumbani ajifikirie sawa, na yeye anatazama watu wake, anaona kama huyu tukitumika naye yaweza kuwa bora zaidi, ili paswi mgongano mgongano kila saa kati ya kiongozi na naibu wake. Yeye mwenyewe ajichagulie naibu yake atakayetuletea sisi tumeridhia, wallahi sisi tumeridhia kwa ajili ya
Wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopendekeza ndugu yetu katibu wa masjidi hii, bila shaka na mimi napendekeza naibu wangu awe ni shekhe wangu hapa. Naam.
Hii yatosha kuonesha kwamba hili kundi ni la wasomi, na Sheikh Ibrahim yuko pale na Sheikh Zuberi na wengineo. Kikubwa ni nini? Mmeshachagua viongozi wa kundi la dawa, yatakiwa viongozi watambulike ndani ya uongozi wa Kiislamu nchini Burundi, na vivyo hivyo watambulike kwa idara ya kadhi wa Waislamu nchini Burundi. Hiyo ni nguvu ya kwanza tutakuwa tumeiweka, lakini tukienda na maneno tu kisi ambavyo tunakwenda, tutapigwa vita mpaka siku ya Kiyama. Ama jambo la pili, tumesikia pana kundi la dawa la wanawake, na kundi la dawa la wanawake insha Allah tunamuomba Sheikh Abdul Jabbar na kamati lake wafanye nguvu kuwasogelea pia na wao wachague kiongozi ambaye atakayeendesha hili kundi. Jambo lingine, tulifanya mihadhara mingi, wahadhiri walikuwa ni wengi, ambapo kwamba wamoja wako Ulaya, wengine wako Arabuni, lakini wote wanaendelea kufuatilia mambo ya kundi la dawa. Wataposikia kundi la dawa limerudia, watasema kabisa Sheikh Abdul Jabbar juhudi zake bado anaziendeleza. Kitu gani cha kufanyiza? Tuache kuweka maslahi ya matumbo yetu mbele. Kama tutaweka maslahi ya matumbo yetu mbele, wallahi hili kundi la dawa halitaendelea. Toka mwaka 2006 nimetoka Egypt nafika hapa, nauliza kundi la dawa lipo? Nikaletwa kundi la dawa, lakini ni ambayo tutakayotembelea ili kundi la dawa lirudi kuwa kundi la dawa. Japokuwa mashekhe watasema hawa hawakusomaga. Wakishamwona Sheikh Saidi hapo hawatasema tena mkusomaga. Watajua kama naye ametakharaji Madina. Wakimwona Sheikh Zuberi watasema ametakharaji Riyadh. Sheikh Ismail ni Madina. Sheikh Abdul Jabbar hapa anakuwa na nguvu. Na sisi watu wa kawaida tumpe nguvu Sheikh Abdul Jabbar. Kama tukumpa nguvu, tujue kwamba ili kundi la dawa itaendelea maktabu dawa ya ujanja ujanja kama jinsi wanavyofanya. Chunguzeni katika hivi vitabu mtaona inaandikwa maktabu dawa, sio Sheikh Abdul Jabbar amefanya hiyo. Naam. Pesa tutatoa, lakini kitu kimoja, maslahi ya matumbo yetu tuweke pembeni. Kwa nini dawa haikuendelea? Ni kwa sababu kila mtu alikwenda kivyake.
Tusiseme eti mtu ameshazaa, ameoa, amefanya nini. Ni sisi wenyewe ndio tulijivunja kwa kuvunjwa na mashehe ambao tuliowakokota katika kundi la dawa mwaka 98. Nilimwambia Sheikh Saleh, Sheikh Saleh, sisi tunatoka tunakwenda kusoma, lakini ili kundi la dawa mashehe walivunja hili. Walivunja. Na hivi alhamdulillah Mungu amerudisha tena wale wale mashehe wamerudi katika nini? Katika ile ile dawa. Twende na dawa gani? Twende na dawa gani? Kitabun wa sunna. Bas. Tukileta zile madhehebu na makundi bado tutatofautiana vile vile. Kikubwa sisi watu wa dawa twende katika msimamo wa kitabu na sunna. Na jambo lingine tuombe Sheikh Abdul Jabbar ana vijana wake anawafahamu. Pana kijana Saleh Risas, ni kijana ambaye alimsomesha Sheikh Abdul Jabbar. Pana kijana anaitwa Uthman Raishadi, ni kijana wa Sheikh Abdul Jabbar. Hawa wote Sheikh akizungumza nao wanaweza wakawa na tu wa jihadi au wanapita. Mungu uongozi wetu audhatiti na uthibitishe uweze kuongoza jambo hili. Mashekhe wakipiga kelele msisikii kelele zao, kwa sababu nao kazi imewashinda. Turudie katika kazi yetu, na Allah atufungulie kwa yale ambayo tunayokusudia duniani, pia atupe mema ambayo atatufikisha ndani ya Jannat Firdaus. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nikatikiza tu siwachane. Kitu kimoja ninaomba wale ambao wanaozungumzia mambo ya makundi, tusi tunataka kusema Shafi'i au nani. Ukisema Shafi'i ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, si ndio hivyo? Kwa nini watu wa barabara 20 mabeti ni mashafii? Hapa tunakosea na sisi waliosoma Warabuni wanafahamu madhehebu Shafi'i katika East Africa sote tunaitwa ni madhehebu Shafi'i. Lakini unaposema kama mtu wa barabara 20 ndio Mshafii, maana yake unamtukana na yule Shafi'i mwenyewe. Kumbe Ahlus-Sunna wal Jamaa, hii al-Jamaa ndio wenyewe Imam Shafi'i, Malik, Hanbal na Abu Hanifa. Unapoambia mtu hausimwekei bayana, itaonekana kumbe wale jamaa sio ndugu zetu Waislamu. Kuna sehemu, kuna kikao cha kilifanyikaga hapa, Sheikh Ali Sonko alifanyishaga. Mtu akamuuliza Sheikh, wale watu wa barabara 20 sio makafiri? Sheikh akasema hapana, si makafiri, ni ndugu zetu, itikadi yao na yetu ni moja, ila yale mambo ya bid'a ndio yanatofautisha na wao. Tu tunatizama jinsi ya kuzungumza. Utasema ninatetea. Mimi upande wangu ukitaka useme ni bid'a, ukitaka useme sio bid'a, mimi nitafanya. Tuwafahamishe tu Waislamu, ai aljamaa ni wote wanne. Burundi tuko watu na tunafuata madhehebu Shafi. Unapotikisa kidole ni madhehebu Shafi. Tujitahidi sisi wenye kutoa mawaidha tuwaweke watu katika usawa, au marawafidhi makina Shia wakina nani wao watatujua na kwao. Ndio nilikuwa nataka kuzungumza kidogo.
Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala.
Fungua, fungua nani?
Ziada na rehma na amani simwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fungua. Idi, fungua hapo.
Na kwa kuwa sasa tumesha shiba alhamdulillah, ndo tutapata nguvu zaidi ya kuzungumza. Naam, kuna nukta mbili ni muhimu sana. Kule kwa kina mama tunakuombeni, kwa kina mama, sauti zenu akina mama. Naam, kuna nukta mbili ambazo kwa kweli nimeziona nataka nizungumze, ni nukta muhimu sana. Alafu nukta moja ni nukta hatari sana ambayo kwa kweli mimi nilikuwa sipendelee kuzungumza, lakini imenibidi nizungumze. Nukta ya kwanza ambayo alizungumza akhuna hapa, ambayo kwa kweli hii kama tukiiachia itakuwa ni hatari sana. Ndugu yetu ambaye alizungumza hapa alikuja akazungumza kwamba sisi tunapofanya da'wa tufanye da'wa ni kitabu na sunna tu. Haya sijui mambo ya kusema madhehebu tusiingilie huko. Waislamu, kitabu na sunna, tunapofanya da'wa hatuwezi tukafahamu kitabu na sunna kama hatukupita kwa wema waliotutangulia salafu saleh.
Alafu mtu anakuja anasema kwamba haya mambo ya madhehebu tuyaache, tunayazungumzia. Hili ni jambo la upotofu, haiwezekani. Al-Imamu Ibn Sirin rahimahullah anasema katika maneno yake matukufu, anasema hii elimu ni dini, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni kwa nani mnachukua dini yenu, aitizameni kwa nani mnachukua elimu ya dini yenu. Imamu Ibn Sirin. Sasa mtu anapokuja hapa anawaambia watu kwamba tusizungumzie madhehebu, hii ni kitu ambacho hakieleweki. Mashia wanazungumzia kwenye kitabu na sunna kama jinsi wanavyodai. Maibadhi wanazungumzia kwenye kitabu na sunna. Makhawarij wanazungumza kwenye kitabu na sunna. Kwa hiyo tuache kwa sababu wanazungumza kitabu na sunna, tuache. Haiwezekani. Madhehebu lazima yataguswa kwa sababu ndo dini. Lazima hii dini tuende sambamba na jinsi walivyokuwa salafu saleh. Asiji mtu anatupotosha hapa eti mambo ya madhehebu tusigusi. Kwa nini tusigusi? Tunayafahamu hapa maibadhi ni makhawariji, wako wazi kabisa. Mashia ndo sisemi. Kwa hiyo lazima jambo hili tulizungumze, na asiji mtu akakwambia tuzungumzie tu, tulinganie kwenye kitabu na sunna tu, mambo ya madhehebu tuyaache. Huyo mtu mkatalie kabisa, huyo ni upotevu kabisa. Haiwezekani lije swala la madhehebu kisha tulipuuzie. Mashia wanamtukana Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena matusi mpaka ya nguoni, wanamtukana Abu Bakri, Umar, alafu unasema tuachie, si tuzungumze tu kitabu na sunna. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwe makini hizi nukta kama hizi, mtu anapokuja anazungumza, tuwe makini sana na tuzinakishi nukta kama hizi. Tutizame kwa nani tunasoma dini yetu. Sisi haijuzu, nalizungumza ili kwa kinywa kipana, haijuzu tuichukue elimu kwa watu wa bid'a abadan. Elimu ya dini yetu kama jinsi alivyonena Ibn Sirin, tizameni kwa nani mnachukua elimu ya dini yenu. Kwa watu wa bid'a tuchukue elimu. Mfano aje muibadhi hapa, alafu watu tukae chini tumsikilize, haijuzu shekhe. Waibadhi ya akida zao zinajulikana. Kwa hiyo nukta kama hizi Waislamu nimeziona, ndugu yetu alizungumza, kwa hiyo nikasema acha nitahadharishe, ili ni jambo hatari sana, lazima tutahadharishe. Alafu nukta ya pili ambayo ni nukta nzuri sana, al-akh akhina Ramadhan alikuja akazungumza kuhusu lugha ya taifa. Akazungumza kwamba kwa nini Uislamu, sababu ya Uislamu kuto kuendelea hapa nchini kwetu Burundi ni kwa sababu mashehe hawataki kujifunza lugha ya taifa. Tayib, mimi nakumbuka wakati tulipokuwa Riyadh kule nchini Saudi Arabia, katika baadhi ya wanafunzi ambao ilikuwa ni mwaka wetu wa mwisho tutakharaji pamoja, nilikuwa nawaambia hususan haya nawalenga watu wa milimani, watu wa milimani, Ngozi, Kayanza, Kirundo, wapi, almuhimu milimani. Baadhi ya mashekhe ambao tuko nao wengi hapa wametakharaji na ni watu wa milimani, na mimi li jambo nilikuwa nikilisisitiza, maadamu wale mashekhe, sio vibaya kuishi Bujumbura, naomba ili hii nukta watu wanielewe, sijawafukuza watu wa milimani eti warudi kwa milimani, hapana. Sio vibaya mtu kuishi Bujumbura, hapana. Lakini wale mashekhe ambao wametakharaji, wamemaliza shule na makazi yao wanajua ni milimani, ni bora zaidi wanapomaliza warudi milimani kuwasomesha watu, kwa sababu wao ndo wanaijua lugha ya taifa vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu, na hili jambo nilikuwa naisisitiza sana, mnapomaliza nyie tusikae tunarundama Bujumbura, hapana. Baadhi yao wengi wakimaliza wanataka sisi wote tubaki hapa Bujumbura, na hili ndo hatari. Anabaki Bujumbura alafu kule kwao mathalani Ngozi Hakuna mashekhe au Kayanza au Gitega. Umeshaona? Unapomaliza unarudia kule kwenu, kwa sababu lugha ya taifa wewe ndio unaijua zaidi kuliko watu ambao walizaliwa hapa Bujumbura. Ni kitu muhimu sana mashekhe ambao wanamaliza miaka ya leo, ambao asili yao ni milimani, wakimaliza warudi milimani. Kwa hiyo nilikuwa nataka nigusie nukta ya ndugu yetu Ramadhani, ni nukta nzuri, watu wajifunze lugha ya taifa, na watu ambao ni asili yao ni milimani wakimaliza shule wakumbuke kurudi kuwasomesha watu wa milimani kule. Lakini wengi wao maskini, akimaliza na anataka aje Bujumbura, apite pite wamuone iko na kanzu ya mafuta. La haula wala quwata illa billah. Acha ndugu yangu amalizie dua kwa hizo. Kuna ndugu yetu ambaye ameuliza ulizo lake hapa, anasema kwa wakina mama, kwa nini maibadhi tunawaita makhawarij? Kwa sababu akida yao ni mbovu. Akida yao ni mbovu, ndio maana tunawaita makhawarij. Maibadhi wanasema kwamba Qur'ani sio kalamullah, wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Hiyo ni pointi muhimu sana. Wanasema Qur'ani ni kiumbe, sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Alafu jambo la pili, wanazungumza kwamba Allah yuko sehemu zote, na hii ni kinyume kabisa na akida yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Allah yuko sehemu yote, Allah yuko chooni? Hapana. Kaa chini bado. Allah yuko sehemu zote. Kwa hiyo ndo maana tunasema akida yao iko kinyume na sisi, ndo maana ni makhawarij. Ena.
Nauliza kunako hiyo pointi hiyo unazungumzia. Ndiyo, au nazungumza, siwezi kupinga kutokana na elimu yako, lakini kwa nini au baadhi ya mashehe wetu
Nini nimesha kuelewa.
wanaenda
Acha. Kwa nini baadhi ya mashehe wetu wanakwenda kule? Naam, suala lizuri sana ndugu yangu, ufahamu kwamba hii dini hatuchukui kwa shehe dalili. Dini yetu hii ya Kiislamu hatuchukui kwa shehe. Shehe ni mwanadamu na anaweza katereza, na ni kweli baadhi ya mashehe wanakwenda. Hatuchukui kwa shehe dalili. Kwa hiyo tunachukua dalili katika kitabu na sunna na ufahamu wa maswahaba. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako. Shukran.